Nikukaribishe mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na wewe ambaye unanifuatilia kwa uzuri kupitia Morning Star Radio katika kile kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Lulu za Injili. Nakukaribisha kwa siku ya leo, naitwa Prince Emmanuel. Tutakuwa sote hapa na kama ambavyo tunatambua kipindi hiki cha Lulu za Injili kinakusogeza karibu wewe ambaye ni mdau wa muziki, mwimbaji, lakini unayefuatilia uimbaji hapa nchini Tanzania na hata nje ya nchi, basi unapata kuweza kuwafahamu kwa uzuri waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambao tunakuwa nao hapa studio. Leo tena ninayo mibaraka ya kutosha kwa kuweza kuwa na wageni ndani ya studio ambao utakwenda kuweza kufahamu mambo mengi kutoka kwao, kuwafahamu zaidi kazi zao ziko wapi, malengo yao na mengine mengi ambayo yawezekana ulikuwa ukiwasikia ama kuwatazama tu, lakini leo basi nimekusogezea kwa uzuri kabisa. Na leo si wengine nilionao bali ni kundi la watumishi, wanaitwa Watumishi Singers kutoka Kipera hapa hapa jijini Dar es Salaam. Hawa ndio wageni wangu kwa siku ya leo na wanayo mengi ya kuweza kukwambia na kukufahamisha endapo kama ulikuwa wafahamu. Watumishi ndilo jina lao, usishangae zaidi, na kama unahitaji kujua kwa nini ni watumishi, basi kwa sababu niko nao hapa utafahamu mengi. Karibuni jamani.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa pamoja nanyi katika kipindi cha Lulu za Injili.
Tunashukuru.
Nashukuru sana.
Vyema tukatambua majina yenu na pia kama kuna viongozi katika kundi la watumishi. Mimi ninawatambua na ninajua watumishi mko zaidi ya nyie ambao ninawatambua. Mwingine anaweza akasema mbona tunawaona wawili tu hapa, kwa yule ambaye anatutazama, maana tunatazamwa hivi sasa kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia kuna wanaotusikia. Sasa wale wanaotazama wanaweza wakatuona hapa mko wawili, wasema hivi ndio kundi lenyewe hili. Tuambieni nyie ni akina nani kwa
Okay, kimsingi sisi ni Watumishi Singers na tunatoka katika kanisa la Kipera. Kanisa la Kipera lipo Buza na ni mtaa wa Dovya. Na tupo waimbaji kama 15, tupo 15. Ila kwa sababu hiki kipindi hatuwezi tukahudhuria wote, kwa sisi tumewawakilisha tu wengine ambao wapo huko wanatusikiliza pia na wanatuangalia ni nini ambacho tunawasilisha kwa watu ili waweze kututambua zaidi Watumishi Singers ni akina nani. Kwa sisi ni viongozi na mimi kwa jina naitwa Kasoga Kasika, ni kiongozi wa kiroho wa kikundi, lakini pia ninashikilia sehemu ya nidhamu ya kikundi. Kwa hiyo nipo katika sehemu hiyo. Asante.
Kiongozi wa kiroho.
Kiongozi wa kiroho.
Karibu sana.
Asante. Mi naitwa Magita Mwita Mataro, ni mwimbaji wa Watumishi Singers Sauti ya Tatu na pia ni mkuu wa mipango na mawasiliano ya kikundi. Yeah.
Kwa hiyo kumbe tukiwaona watumishi wametoka kwenda sehemu fulani hivi, mawasiliano yote yalifanywa na Mataro.
Anahusika huyo.
Tuambie kwa upande wa kiongozi wa kiroho, majukumu yako hasa katika kundi ni nini?
Ndio. Ya majukumu yangu kiongozi wa kiroho, unajua kundi lolote likiwa la injili haliwezi likaendelea kama kiroho kiko chini. Yaani kama mambo ya kiroho hayatiliwi mkazo sana katika kikundi. Kwa hiyo mimi sana sana ni kuangalia kuhakikisha ya kwamba katika shughuli zote tunazozifanya, ziwe za kiumbaji, ziwe za kinini, zozote tunazozifanya, mambo ya kiroho yamezingatiwa. Ina maana kuna kusoma neno, kuna maombi, kuna program za maombi, lakini shughuli zote zinazofanya tuhakikishe hii sehemu ya roho imetendewa haki vizuri. Na ndiyo maana tukaunganisha na nidhamu, kwamba ni kiongozi wa kiroho lakini pia anaangalia upande wa nidhamu. Kwamba nidhamu inaweza ikasababishwa na mambo ya kiroho, kwamba kiroho cha watu kikishuka, yani hali ya kiroho ya waimbaji ikishuka, ina maana hata nidhamu itakuwa haina shida.
Yeah.
Kwa tunapokuwa tunashughulikia swala la nidhamu, hatuangalii tu kutoa adhabu, tunaangalia pengine shida ni upande wa kiroho umeshuka. Kwa tunatafuta njia ya kusaidia upande wa kiroho na haya mengine yote yanakaa sawa.
Basi mimi nikajua kwamba unapokuwa mwimbaji hayo mengine yote yatakuja tu hivyo hivyo, lakini hasa hasa sisi tukifika ni kuanza kutengeneza key hapo hivyo, na kama kuna wimbo mpya kuanza kujifunza, mambo mengine yanaendelea hapo. Lakini
Hapana, ni lazima tumkaribishe kwanza Roho wa Mungu akae pamoja na sisi, tuhakikishe kila kitu kitaenda sawa sawa na yeye anavyohitaji. Kwa kuratibu hayo mambo ya kutuweka sawa kiroho.
Ndio mimi hasa nasimamia katika sehemu hiyo.
Kiongozi wa mipango, wewe utakuja kuweza kusikia, maana lazima una nafasi nzuri ya kutuambia Watumishi Singers wana mipango gani. Lakini mtazamaji unayenitazama hivi sasa kupitia Hope Channel Tanzania na wewe unanifuatilia kwa uzuri kupitia Morning Star Radio, naamini kwamba umeweza kufahamu sasa wageni nilionao hivi sasa, kundi la watumishi. Bado sijakwambia kwamba kwa nini watumishi. Hili ndilo ambalo wanakwenda kuweza kutuambia hapo baadaye, lakini hebu tupate angalau historia yao, labda ndio ambayo itatuelekeza kutambua ya kwamba kwa nini waliamua kujiita Watumishi Singers. Nianzie na hapa.
Ndio.
Watumishi ilianza lini? Mko 15 sasa.
Ndio.
Mlianza lini? Mwaka huu?
Watumishi Singers tumeanza mwaka 2016. Ya, kabla ya hapo tumekuwa tukihudumu kama familia rafiki. Kwa bahati nzuri ya kwamba kikundi cha Watumishi Singers kinaunganishwa na familia. Yaani watu wengi tulioko pale ni couples, ni mtu na mke wake, mtu na mke wake, wachache ambao hawajafikia hatua hiyo, ambao pia tunawalea ili wafikie siku moja na wao waingie na mke wake na ama na mume wake pia waje tuungane nao katika shughuli hizi.
Okay.
Kwa ni familia rafiki zikawa zinahudumu katika shughuli ya shule Sabato, lakini baadaye tukaona kwa nini tuishie tu kuhudumu uimbaji shule ya Sabato, uimbaji wa kawaida tu kanisani? Kwa nini tusifanye hatua moja zaidi, kwamba tusajili kikundi, alafu hiki kikundi kiwe na malengo si tu ya kuimba kanisani, bali pia na malengo ya kutangaza injili kwengine kote pia wamjue Mungu. Kwa hiyo tukasema hebu tusajili. Kwa mwaka 2016 ndipo rasmi tukaamua kusajili kikundi kanisani. Kwa tumesajiliwa na kanisa la Adventista wa Sabato Kipera kama kikundi cha uimbaji, tukiwa na waimbaji, tulianza na waimbaji 6, hatimaye tukawa tunaendelea kuongea na wengine na familia zingine zikawa zinaendelea kuja.
Okay.
Kwa vivyo hivyo tukawa tuna recruit, tunasajili familia zinakuja zinaingia, lakini na wengine pia tumekuwa tukiwakaribisha ambao pia hawajapata wenzi wao wa maisha. Kwa tumeanza rasmi mwaka 2016. Kwa mpaka sasa tuna takriban miaka 4 ama 5 tunaendelea kuimaliza.
Kwa hiyo tukianzia hapo nyuma ambapo unasema mlianza kama familia, mlikuwa mkijiita hivi hivi watumishi ama mlikuwa
Hapana, tulikuwa tunaita tu familia rafiki. Kwa hiyo tulikuwa leo tukiita familia ya huyu wanakuja kuimba basi wanashirikiana wote. Leo tukiita familia ya huyu basi wanakuja kushirikiana wote.
Okay.
Sasa baada ya kusema kwamba sasa tuliweke sawa kwamba sasa tunataka tusajili kikundi, je, tuipe jina gani? Tulitafakari sana, tukapata majina mengi ya Kiingereza, majina ya kwenye Biblia, tukawa tunajaribu kuiangalia angalia, lakini hatimaye tukasema hebu tusimame kwenye lengo la kuanzisha hiki kikundi. Lengo ni nini? Lengo ni utume. Oh, kwa kama lengo ni utume, tuite watumishi. Je, kuna jina lolote tunasema watumishi? Kuna kikundi chochote kinaitwa watumishi? Hakuna. Kwa tukasema basi tutajiita watumishi kwa sababu lengo letu ni watume. Tuko utume, tunafanya kazi ya utume, ni watumishi shambani mwa Bwana. Kwa tukajiita Watumishi Singers.
Mataro, wakati mnaanza naamini ulikuwa miongoni mwa waanzilishi pamoja na familia yako.
Ndio. Ndio.
Ninatamani kufahamu mlikuwa mna mwalimu? Maana sasa hivi najua mna walimu wa kutosha tu kabisa. Nani alikuwa akiwasaidia kwa upande wa kuwatengeneza sasa hapa hivi huyu kidogo kama Mataro sauti ya tatu kama usikiki hivi, unamezwa na sauti ya kwanza.
Ya kwanza. Ya tulikuwa na mwalimu ambaye alikuwa anajitolea wakati huo, Mr. Kasoga hapa.
Okay.
Kwa alikuwa anajitoa anatufundisha nyimbo, ndio hasa alikuwa mwalimu wetu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo na mlikuwa mnaimba nyimbo gani wakati Kasoga? Uliwakuta wanaimba au mlikuwa mnaimba, mnatafuta nyimbo za Kristo za kwenye vitabu?
Kwa kweli hapana, tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwa tunatengeneza nyimbo zetu wenyewe, tunaimba kwa tunatunga, tunaimba huko taratibu, ndio maana tukasema sasa inabidi twende mbele zaidi. Na katika hiyo hiyo kwenda mbele zaidi tulisema tuweze tukategemea mwalimu mmoja tu, kwamba maki sisi tulikuwa tunasaidiana tu kama kikundi.
Okay.
Kwamba tuna wito ni kazi ya Mungu, tunataka tufanyie kazi kwa Mungu kwa njia ya uimbaji, tunatunga tu vile tunavyoweza. Kwa tukaanza kualika pia wengine waje pamoja, waungane pamoja na sisi. Kwa tukapata mwalimu mwingine pia alikuwepo, akasogea, akajoin na sisi pamoja na mke wake, tukawa tunasali nao pia pale, mwalimu Golani, Edward Golani. Kwa bahati mbaya saizi amehamia Dodoma, kwa pia ametuacha. Kwa vivyo hivyo tukawa tunaendelea kuvuta walimu wengine, lakini pia tulipata support kubwa pia kutoka walimu wa nje. Tulikuwa tunashirikiana na walimu wa nje.
Mfano tumemtumia sana marehemu Mwalimu Kibaso, ametusaidia sana katika kutengeneza sauti, kufanya nini, mambo mengi ya mwanzo.
Okay.
Mfano albamu ya kwanza yetu yote ambayo tumeitoa, kwa sehemu kubwa ametusaidia sana katika kurekebisha sauti, lakini pia katika hata nyimbo ametutungia baadhi ya nyimbo. Kwa hiyo pia Mwalimu Sasi pia anatoka Kurasini, tumekuwa tukimtumia. Kuna walimu wengine wengi, kwa bahati nzuri tuna contact na walimu wengi, kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana nao ili mradi tu kazi ya Mungu iende mbele.
Mataro, aina ya uimbaji ambayo mlianza wakati mnaanzisha kundi hili la watumishi ndio ambayo mmeendelea kudumu nayo mpaka sasa, ama kuna mabadiliko kutokana pia na aina ya walimu ambao mmekuwa nao?
Yeah. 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 Mabadiliko yapo.
Hata na KK ambaye ni mwalimu wetu mpaka sasa, au sasa hivi amestaafu?
Sasa hivi anasaidia sana, sio mwalimu wa. Kwa tulianza kuna mfumo fulani wa uimbaji, lakini kulingana na mwalimu anakuja huyu, anakuja huyu, huyu ana mfumo wake, huyu ana mfumo. Kwa hiyo tulikuwa tunabadilika badilika. Kwa hiyo sasa nyimbo yetu za sasa hivi tumebadilika kabisa, sio kama tulivyokuwa tunaimba album. Ukisikia albamu ya kwanza na sasa hivi ambayo muda si mrefu itatoka, ziko tofauti kabisa.
Okay.
Ya uimbaji.
Na hii ndivyo ambavyo mlikubaliana ama mmekubaliana kama kundi ya kwamba watumishi itaweza kubadilika, na tusishangae ya kwamba albamu inayokuja ama mwakani hivi au hata mwaka huu mwishoni mkatuletea albamu yenye uimbaji labda akapela tu peke yake mule ndani.
Ya ni kweli sisi tunabadilika, hatujapata mfumo ambao ni rasmi wa kwenda nao. Kwa hiyo mwalimu akija na mfumo ambao tutauona unafaa na unabariki watu, tutautumia. Yeah, ndio.
Yeah, kwa sababu kama ulikuwa unataka kuongeza.
La kuongezea hapo tu kwamba unajua lengo kubwa la Watumishi Singers ni utume, na kila mtu anavutiwa na ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo na sisi tukasema tusijikite tu kwenye ladha ya aina moja. Yawezekana tukawanyima watu wengine ujumbe, akasema siwezi nikanunua CD ya watumishi ama siwezi nikachukua nyimbo za watumishi kwa sababu wana ladha fulani ambayo mimi sitaki kuitumia. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tukaanza kuchanganya tofauti tofauti.
Okay.
Anakuja mwalimu huyu ana ladha hii, anakuja mwalimu huyu ana ladha hii, lakini wote tukazichanganya ili tusiwe na identity fulani ambayo inafahamika.
Moja.
Umeona? Ili tu kwa kushika maeneo yote, kila anayehitaji ladha fulani basi apate ujumbe kutoka kwa Watumishi Singers.
Mtazamaji, hawa ndio wageni ambao niko nao, kundi la Watumishi Singers kutoka Kipera jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo umewasikia, tangu kuanzishwa kwao walikuwa ni watumishi na wanahitaji kufanya utume na wanaendelea kufanya utume mpaka sasa kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hata na uimbaji. Hivyo basi twende tukatazame moja ya nyimbo ambayo itakwenda kuweza kuisikia na kuitazama kwa wewe unanitazama hivi sasa na kuweza kubarikiwa na kusikiliza ladha ya Watumishi Singers ambayo wamekuwa nayo. Ni moja ya nyimbo zao za hivi karibuni tu, na naamini ya kwamba zitakwenda kukubariki.
Haya, njooni kwenye kisima, maji
Za dhati ziendelee kuja kwako wewe ambaye umedumu kuwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka wakati huu tunapoendelea kuwafahamu zaidi kundi hili la Watumishi Singers kutoka Kipera jijini Dar es Salaam. Baada ya kuweza kutazama na kusikiliza wimbo huu mmoja, na sasa endelea kuwafahamu vizuri. Kundi lenye takribani miaka 5 sasa.
Yes.
Najua ya kwamba mmekomaa, yaani sio swala la kwanza kuwauliza tena. Unajua kukaa watu mtu zaidi ya mmoja na wote mkawa na malengo na nia moja kwa zaidi ya miaka 2, 3, 4, 5 naam sasa hivi ni jambo la ukomavu zaidi. Na najua kwamba Watumishi ni moja ya makundi ambayo yamekomaa.
Kweli, kweli, kweli.
Mna nyimbo ngapi, matoleo mangapi ambayo mmekuwa nayo kwa sasa?
Mpaka sasa tuna matoleo matano ya audio. Matano ya audio, lakini pia tuna video matoleo mawili. Na toleo la tatu la video liko tayari liko jikoni kwa ajili ya maandalizi, na pia pana toleo lingine la audio ambalo pia tupo tunaliandaa kwa ajili ya kulipeleka hewani.
Okay. Ambayo litakuwa la 6 sasa kwa audio.
Itakuwa la sita.
Kwa nini mbona mnatupunja kwa upande wa video hivi, matoleo ni mawili tu? Naam, hilo la tatu ambalo bado hatuwezi tukalizungumzia, lakini tayari mmesema kwamba liko jikoni. Kwa nini matoleo ni machache hivi na wakati tuna Hope Channel Tanzania nayo inahitaji kweli kweli, ina kiu? Matatu.
Ya, kama tunaofahamu video ni gharama. Kwa hiyo ili uandae video inahitaji uwe na maandalizi ya kutosha. Kwa hivyo tumekuwa na changamoto hiyo ya kuweza kupata kuandaa kila mwaka video. Kwa hiyo tumebadilisha mfumo. Hata sasa ukiangalia tutakuwa tunatoa video moja moja, mbili mbili, lakini kutoa kama DVD labda namba kwa pamoja inachukua muda kulingana na gharama, na sisi tunajiendesha sisi wenyewe, unaona eh? Kwa hivyo changamoto kubwa ni gharama ya kutengeneza video. Yeah.
Lakini hata kama sasa hivi mtaenda kwa nyimbo moja moja, bado pia gharama ziko pale pale.
Ndio.
Au za sasa hivi
Ziko pale pale.
zinakuwa zimeshuka zaidi?
Hapana, sasa hivi natoka kwa video za kiwango cha juu zaidi.
Kwa hiyo ina maana hata gharama zimeongezeka. Sasa
Yeah, ni kweli gharama zitakuwa zimeongezeka, lakini sema sababu unajua ile kutoa hela yote kwa mara moja na ile kutoa kidogo kidogo ni rahisi.
Kwa mara moja. Kidogo kidogo.
Ile kidogo kidogo usikii maumivu sana, hata maandalizi yake unakuwa ni mdogo mdogo, mwisho wa siku unakamilisha ile unayohitaji, lakini pia unakuwa ume maintain quality, yani ni ubora wa ile video unayoitoa, kwa sababu kutoa nyimbo 8 kwa kipindi kimoja mtakuwa na heka heka za kutosha.
Yeah. Mdogo mdogo. Yeah. Sana, sana.
Kwa pia tumejaribu tuya balance hayo yote, hizi heka heka zisiwepo nyingi, ili watu watoe nyimbo wametulia. Wasimame tu kwenye ujumbe wanaopaswa kutoa.
Okay.
Wasisimame kwamba baada ya hapa tunatoka tena tunaenda sehemu fulani, au tukitoka hapa tunafanya hiki. Tumalize hapa alafu tutulie, tutafakari wimbo mwingine ambao tunakwenda kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mtakuwa tutakuwa tunafanyaje? Maana kama mtakuwa mnatupatia wimbo mmoja mmoja, ina maana ule mfumo wa kuzoea kwamba sasa tuna album ya Watumishi jamani imetoka, hiyo nayo tutakuwa tumeachana nayo. Kama ni mfumo utakuwa wa nyimbo moja moja au
Hapana. Hapana. Tunaweza tukafanya hiyo program tukatengeneza nyimbo moja moja, labda kwa mwaka tunaweza labda nyimbo 8 za album nzima. Kwa hiyo tunatafuta siku moja tunaizindua kwa pamoja na tunaleta sokoni kwa ajili ya watu kuweza kusikiliza. Lakini ukisema kwamba tufanye yani kwa mara moja hivi inakuwa changamoto. Ndio maana tumeamua tutoe moja moja kuweza kufanya quality iweze kuwa nzuri na kazi iweze kuwa nzuri zaidi, lakini pia inapunguza gharama pia za production.
Okay.
Yeah.
Na
Na labda niongezee pia hapo kwamba kwa upande wa mziki kuna vitu fulani vimebadilika, na kadri tunavyoenda vitu vinabadilika kwenye mziki. Tukifuatilia miaka ya nyuma, miaka ya 2000 ya mwanzoni ile, watu walikuwa wananunua sana DVD, watu wananunua sana nini zile kanda za kawaida zile of course walinunua sana, lakini kanda hazipo saizi, na DVD naye si wote wanaonunua sana saizi. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwamba natoa album nyimbo 8 ziko kwenye DVD ukabaki nazo umekaa nazo kwenye makabati, kwenye manini.
8.
Kwa hiyo pia bado tunaangalia move tunaendaje. Kwa hiyo at least ukitoa wimbo mmoja ukaweka sasa kwenye, tuanze njia nyingine sasa labda za kuuza, labda kama utapitia kwenye YouTube huku tuone tunafanyaje, ili mwisho wa siku ujumbe uende Lakini pia na nyewe muangalie mtatoaje zingine nyimbo zingine kwa wakati mwingine.
YouTube ya.
Kwa hiyo mpate chochote, mkusanye na nyewe mjiongezee, mtoe tena wimbo mwingine. Umeona?
Umezungumza kwa uzuri kabisa kuhusiana na kutumia sasa njia nyingine za kuendelea kusambaza kazi zenu. Kwa hiyo kazi zenu sasa hizi ambazo zipo naam, matoleo matano ya audio na mawili
Video.
Ya video.
ya video. Zinapatikanaje kwa wale ambao wanatamani kuweza kuzipata?
Hata
Ya kwa sasa tuna njia mbili za kuweza kupata matoleo yetu. Njia ya kwanza tuna flash. Tuna ka project ka flash. Kwa hiyo nyimbo tunazo flash
Mnatengeneza flash au okay, za watumishi.
za watumishi ambazo kwanza tunaziuza, ni mradi wa watumishi.
Ah.
Kwa kama kuna kwaya yote inahitaji flash kwa bei ya chini kabisa, tunaziuza. Kwa hiyo nyimbo zetu zinakuwa kwenye flash. Kwa zile flash tukitembelea makanisani tunaziuza kwa washiriki na wadau mbalimbali wa Injili.
Okay.
Hiyo ya kwanza. Jambo la pili, tunatumia YouTube. Kwa hiyo nyimbo zetu nyingi sasa hivi tunaweka YouTube. Kwa hiyo mtumiaji atakayeguswa kutusikiliza basi ataingia YouTube, atadownload ule wimbo anaotaka, either ni audio au ni video. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo tumeamua kufanya kwa hivi siku za hivi karibuni.
Okay, kwa hiyo flash ina album zenu zote ama flash moja inakuwa na nyimbo tu moja kama ambavyo?
Yeah. Kwenye upande wa audio kuna zile best of Watumishi Singers ziko kwenye flash zote.
Ah, okay.
Na baadhi ya video best ziko kwenye flash. Kwa hiyo flash zinapatikana kwa namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Sasa wale ambao wako mikoani labda wanapataje hizo kazi zenu kwa mtu ambaye yuko nje ya Kipera, nje ya Dar es Salaam?
Kwa mtu ambaye yuko nje ya Dar es Salaam tunaweza tukamtumia kwenye basi, au pia tunaweza tukamwambia aingie YouTube aangalie au asikilize au download na vitu kama hivyo hapo.
Mko kwenye social media.
Ndio.
Mnatumia jina gani huko?
YouTube tunatumia Watumishi Singers. Utaona kuna nembo pale ya malaika watatu na dunia ya kupeleka injili.
Ah, ndio ya kwenu hiyo.
Ndio ya kwetu, ndio official page ya YouTube ya Watumishi Singers.
Okay.
Ukiingia pia Instagram tunapatikana kama @watumishisingers. Utaona pale nembo hiyo hiyo ya utakayoona YouTube utaiona pia Instagram, Facebook pia hivyo hivyo, pamoja na Twitter na mitandao mingineyo ya kijamii.
Kwa hiyo YouTube pamoja na Insta kote mmeweka nyimbo zenu audio na video, ama YouTube mmeweka?
kwenye
YouTube hasa kwa sababu tumeanza na video, ila kwa siku zijazo tunatakiwa hata audio pia tutaziweka.
Okay.
Ya kwa mtu akiingia anaweza kupata audio pamoja na nini na
Okay.
na video.
video zote ya.
Nyimbo zenu zote mpaka hizi mpya ambazo mtaziweka.
Mpaka hizi mpya tutaziweka. Ya.
Haya, mtazamaji, unaweza kuchungulia hapo kwa wewe ambao unatumia mitandao ya kijamii kama mimi ambavyo niko na simu yangu hapa, unaweza ukaingia haraka haraka na kwenda kuwatafuta Watumishi Singers hapo katika channel yao ya YouTube na kuendelea kubarikiwa na nyimbo mbalimbali ambazo wamekwambia ziko humo ndani. Hebu tupate tena mapumziko mafupi na baadaye tutarejea hapa kuendelea kuwafahamu na kuendelea kuwasikia kazi zao kwa undani zaidi. Twende tukapate wimbo tena mmoja ambao utakwenda kusikiliza. Kwa hiyo unanisikiliza hivi sasa kupitia Morning Star Radio na pia wewe unayenitazama tutabarikiwa kwa kutazama pia.
Kwani wahangaika na mambo ya dunia, wasononeka, wakosa raha, wajiuliza bado hupati jibu.
Giza la tanda usoni pako, njia yaja uteresi.
Upaoni pa kukimbilia, kaza mwendo, si mbali utafika. Weka tumaini lako kwa Yesu. Kwani wahangaika na mambo ya dunia, wasononeka, wakosa raha, wajiuliza bado hupati jibu.
Giza la tanda usoni pako, Ya uteresi.
Upaoni pa kukimbilia, kaza mwendo si mbali utafika. Weka tumaini lako kwa Yesu. Utisho wa Bwana mbele yao, Wana Israeli wateka Yeriko.
Bwana atatuma mavu mbele yako, adui zako watoweke.
Kama alitenda wakati wa Israeli, jambo gani kwako ashindwe? Utisho wa Bwana ukutangulie. Utisho wa Bwana mbele yao, Wana Israeli wateka Yeriko.
Bwana atatuma mavu mbele yako, adui zako watoweke.
Kama alitenda wakati wa Israeli, jambo gani kwako ashindwe? Utisho wa Bwana ukutangulie. Je, umejawa hofu na mambo ya dunia? Wengi waonekana wema kwako, ndani yao kumbe ni mwiba mkuu.
Wataleta neno juu yako, dhumuni lao wakuangushe.
Yesu akiwa kati yako ndugu, ushindi hakika utaupata. Tumaini lako liwe kwake tu. Je, umejawa hofu na mambo ya dunia? Wengi waonekana wema kwako, ndani yao kumbe ni mwiba mkuu.
Wataleta neno juu yako, dhumuni lao wakuangushe.
Yesu akiwa kati yako ndugu, ushindi hakika utaupata. Tumaini lako liwe kwake tu. Utisho wa Bwana mbele yao, Wana Israeli wateka Yeriko.
Bwana atatuma mavu mbele yako, adui zako watoweke.
Kama alitenda wakati wa Israeli, jambo gani kwako ashindwe? Utisho wa Bwana ukutangulie. Utisho wa Bwana mbele yao, Wana Israeli wateka Yeriko.
Bwana atatuma mavu mbele yako, adui zako watoweke.
Kama alitenda wakati wa Israeli, jambo gani kwako ashindwe? Utisho wa Bwana ukutangulie. Utisho wa Bwana mbele yao, Wana Israeli wateka Yeriko.
Bwana atatuma mavu mbele yako, adui zako watoweke.
Kama alitenda wakati wa Israeli, jambo gani kwako ashindwe? Utisho wa Bwana ukutangulie.
Naam, ni wimbo huu ambao umetoka kuutazama kutoka kwa wageni nilionao ndani ya kipindi hiki cha Lulu za Injili. Watumishi Singers ndilo jina lao, lakini hao wanapeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Mataro, umesema wewe ni kiongozi wa mipango.
Ndio.
Hebu tuambie kwa mwaka 2021 tulionao kwa sasa, Watumishi Singers mna mipango gani ya utume? Na amesema pia nyie ni watumishi.
Yeah. Ya, kwa mwaka huu wa 2021 mpango wetu ni mmoja mkubwa wa kupeleka injili. Kwa hiyo mambo ambayo tunataka kuyafanya kwa mwaka huu yana target kupeleka injili kwa mataifa ambao hawamjui Kristo.
Okay.
Tupeleke ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, kupeleka injili. Kwa hiyo tutakuwa tuna siku za watumishi Ambazo zote zinalenga hapo hapo kupeleka injili. Tutakuwa na michezo mbalimbali ya kuweza kuhamasisha watu kuwa na afya bora, lakini hasa tukitarget kundi fulani la watu ambalo wanamhitaji Kristo zaidi, vijana, watoto na wahitaji mbalimbali ambao wako jamii yetu ya kule Temeke. Kama unafahamu, Temeke ni sehemu ambayo ina vitu vingi. Kuna vijana walioathirika na madawa ya kulevya, kuna watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo sasa tuna target sasa injili yetu tuwaguse hao watu. Kwa programu yetu kwa ujumla kwa mwaka huu ni kupeleka injili kwa kundi hilo la vijana pamoja na watu walio kwenye mazingira magumu.
Mbali ya huduma hiyo ambayo mnataraji kuweza kuifanya kama mipango yenu, lakini pia mbali ya huduma mnaoifanya ya uimbaji, Watumishi Singers mnafanya nini tena kwa masuala ya kiuinjilisti ambayo mmekwisha kuweza kuyafanya?
Okay. Kiuinjilisti tumefanya mambo mengi sana. Tumegawa vitabu vya kila mwaka hivi ambavyo vinatoka kanisa. Tunashirikiana kanisa letu kufanya ujenzi wa kanisa. Tunashirikiana kanisa letu kuona wahitaji mbalimbali walioko ndani pale mazingira yetu ya mtaani kwetu, lakini na pia na nje ya mtaa wetu.
Okay.
Kwa sababu pale mazingira kwetu kuna mahitaji mbalimbali. Kwa tumekuwa tukishiriki kwa kiasi kubwa sana kuweza kuhakikisha tunawafikia na tunajali mahitaji yao, tunafanya huduma kwa ajili yao.
Okay.
Yeah.
Vipi habari ya kutoka nje ya maeneo hayo? Huwa mnatoka pia nje ya maeneo ya ambayo yanawazunguka, ya maeneo ya jirani kwenu, nje ya Dar es Salaam, nje ya nchi pia, kama watumishi kwa ajili ya kutoa huduma huko mnatoka? Maana kuna wengine hapa wanaweza kuwa wanatazama hivi sasa, na kwa sababu tuko tunajielekeza elekeza katika kile kipindi cha sherehe ambazo zimekuwa zikifanywa na kanisa la Waadventista ulimwenguni wa Sabato kila mwaka, na sherehe zinazofanyika mara moja tu.
Za makambi.
Watu wakiwahitaji hivi mnatoka pia?
Yeah, sisi
Sije ikawa watumishi wako Kipera tu peke yake.
hapana, watumishi sisi ni watumishi hasa. Kwa hivyo ikiwa kuna kanisa au mtaa unatuhitaji kwa ajili ya huduma, tunaenda. Tumeenda fanya hivyo hapa Dar es Salaam kwa makanisa mengi tu. Makanisa mengi sana. Wamekuwa wakituita, tunaenda tunafanya injili, tunafanya huduma na watu wanabarikiwa sana.
Okay.
Tumesha pia kwenda nje ya nchi, tumeshaenda Kenya. Kwa nje ya nchi tumeshaenda Kenya peke yake.
Okay.
Kwa hivyo tumekuwa watu wa huduma kwa ujumla.
Okay. Kwa hiyo ni watu ambao mnapatikana kwa huduma kwa namna ya kuwapata, mna utaratibu ukoje?
Tumekuwa tunapatikana sana tu, sana tu. Namna ya kutupata ni kwamba utawasiliana na viongozi wa kikundi. Baada ya hapo utawasiliana na kanisa letu la Adventista Sabato Kipera. Baada ya hapo utatuma voti, utaomba kutuomba conference yetu ya SEC. Then kama tutakuwa na muda tutakuja bila shaka.
Okay.
Yeah.
Kuna mawasiliano labda ambayo watu wanaweza wakayapitia hayo kwa maana inawezekana mtu akawa ni ngumu kuweza kufika moja kwa moja kanisani Kipera au kupata mawasiliano ya Kipera, lakini kwa sababu anatazama kipindi hiki cha Lulu za Injili hivi sasa au anasikiliza kutoka kule Kigoma, kutoka Tabora, kumbuka Hope Channel Tanzania inatazamwa sasa ulimwenguni kote.
Yeah.
Wale ambao wakisema kupitia kipindi cha Lulu za Injili tumewapenda watumishi na tunatamani tuweze kupata huduma yao huko tuliko. Lakini kufika Kipera au kupata mawasiliano ya Kipera kwa haraka ni ngumu.
Inakuwa ngumu. Namba ya simu, tuna namba za simu za mkononi.
Mawasiliano gani ambayo yanatumiwa?
Nitataja namba ya katibu wa watumishi 0759 445 130. Hiyo ni namba ya katibu wa Watumishi Singers. Namba yangu mimi ambaye ni mkuu wa mawasiliano ni 0629 04 02 87. Pia tuna email address watumishisingers2017@gmail.com. Haya ndio mawasiliano kwa ujumla.
Unaweza kuyarudia tena?
Ya, namba ya simu ya katibu 0759 445 130, namba ya katibu. Namba ya mimi mkuu wa mawasiliano ni 0629 0402 87. Ya, haya ndio mawasiliano yetu. Lakini pia tuna email address ni watumishisingers2017@gmail.com. Yeah.
Hayo ndio mawasiliano ya wageni ambao niko nao kwa siku ya leo Kama utawahitaji usinitafute mimi, au kama utanitafuta basi nitakuunganisha, lakini naamini kwamba umepata kwa uzuri kabisa kuweza kuwasikia wageni wangu watumishi. Ukiwahitaji kwa huduma wanakufikia popote ndani na nje ya nchi, wamekwambia wanakuja. Mapumziko mafupi ndio ambayo yatakwenda hivi sasa kukubariki kwa kutazama na kusikiliza tena wimbo mwingine mmoja, na baadaye tutarejea hapa kuendelea kusikia mengine kutoka kwa wageni. Kumbuka unatazama na kusikiliza kipindi cha Lulu za Injili kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Mimi ni Prince Emmanuel na wageni wangu ni kundi la Watumishi Singers.
Shule ya Sabato ni moyo wa kanisa. Washiriki tuwahi shule ya Sabato, tuje tujifunze na wajumbe wa mbinguni. Wahi shule ya Sabato upate mibaraka. Wahi shule ya Sabato upate mibaraka. Shule ya Sabato ni moyo wa kanisa. Washiriki tuwahi shule ya Sabato, tuje tujifunze na wajumbe wa mbinguni. Wahi shule ya Sabato upate mibaraka. Wahi shule ya Sabato upate mibaraka. Utabarikiwa kwa nyimbo za sifa, ukuziaji na lesoni, utume wa nchi za mbali, shuhuda na maombi tele. Karibu shule ya Sabato. Utabarikiwa kwa nyimbo za sifa, ukuziaji na lesoni, utume wa nchi za mbali, shuhuda na maombi tele. Karibu shule ya Sabato. Kipindi makini cha shule ya Sabato, tunapoketi sote miguuni pake, ili kujifunza upendo wake Mwokozi, mbinu kupeleka injili kote duniani, mbinu kupeleka injili kote duniani. Kipindi makini cha shule ya Sabato, tunapoketi sote miguuni pake, ili kujifunza upendo wake Mwokozi, mbinu kupeleka injili kote duniani, mbinu kupeleka injili kote duniani. Utabarikiwa kwa nyimbo za sifa, ukuziaji na lesoni, utume wa nchi za mbali, shuhuda na maombi tele. Karibu shule ya Sabato. Utabarikiwa kwa nyimbo za sifa, ukuziaji na lesoni, utume wa nchi za mbali, shuhuda na maombi tele. Karibu shule ya Sabato. Utabarikiwa kwa nyimbo za sifa, ukuziaji na lesoni, utume wa nchi za mbali, shuhuda na maombi tele. Karibu shule ya Sabato. Utabarikiwa kwa nyimbo za sifa, ukuziaji na lesoni, utume wa nchi za mbali, shuhuda na maombi tele. Karibu shule ya Sabato.
Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika kipindi cha Lulu za Injili. Mapumziko haya mafupi ya kutazama na kusikiliza wimbo mmoja, naamini ya kwamba amekubariki kwa uzuri. Hawa ndio watumishi wanapatikana Kipera jijini Dar es Salaam. Endelea kuwa pamoja nami. Naamini ya kwamba umepata mawasiliano yao, lakini watakuelekeza pia kama utahitaji kuweza kushiriki pamoja nao kanisani kwao, basi watakuelekeza namna ya kuweza kufika katika kanisa la Kipera mahali lilipo, kwa wewe ambaye ni mkazi wa hapa jijini Dar es Salaam. Natamani kufahamu kidogo kwamba kanisa la Kipera ninalifahamu ya kwamba pale kuna kwaya ya kanisa pale kuna kwaya nyingi ambazo ziko na nyinyi ni vikundi, na mmetuambia hapa ya kwamba mmesajiliwa, mnajivunia kuwa mmetambuliwa na kanisa kabisa hivi. Ushiriki wenu kati ya watumishi na kwaya zilizopo katika kanisa la Kipera ukoje? Maana miongoni mwa changamoto zilizopo ni vikundi mbalimbali kushirikiana na kwaya. Yaani kama si kwaya kuwapiga mateke vikundi, ni vikundi kupigwa mateke, kuwapiga mateke kwaya hivi. Sijui nyie Kipera watumishi pamoja na kwaya zilizopo hapo hivyo katika kanisa lenu.
Kama mjuavyo, kazi ya Mungu siku zote lazima iwekewe vichangamoto vingi vingi siku zote. Yani kazi ya Mungu pale, yani shetani siku zote hataki utulivu. Pale anapoona ya kwamba hivi vitu vikitulia injili itaenda kasi, hapo ndipo anataka vuruge ili mambo yasiende. Kwa changamoto zipo, tuwezi tukakataa, changamoto zipo, na siku zote tumekuwa tukijitahidi kukaa na uongozi, ama ni kwaya ama ni vikundi vingine ama ni uongozi wa kanisa, ili kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa. Bahati nzuri pia uongozi wa kanisa pamoja na mchungaji wetu wa mtaa wamekuwa pia wakitambua hilo kwamba hizi changamoto hazina budi kuja pale, ili mradi tu umekubali kuingia kwenye kazi ya Bwana, lazima utapambana na changamoto. Kwa wote tumekuwa tukirudi tukikaa pamoja kwamba hii changamoto ipo, tunaifanyaje?
Okay.
Tunakubaliana tufanye hivi, tufanye hivi ili mambo yafanye nini?
Yeah.
Yeah.
Yaendelee. Kwa ndio maisha yetu yamekuwa yakienda hivyo hivyo. Kila mwaka unapoanza lazima tunakaa tunaangalia, hii mwaka uliopita umeisha. Kuna changamoto gani imetokea na tutafanya nini ili changamoto hii isiendelee? Tunakubaliana sema sasa mwaka huu tufanye hivi, tunaenda. Ikitokea pia changamoto tunakaa. Kwa maisha yamekuwa yakienda hivyo, na tunamshukuru Mungu tumekuwa tukiendelea kufanya kazi yake, na vikundi, tuna vikundi viwili na kwaya ya kanisa.
Okay.
Kwa hiyo tuna kwaya tatu. Pia tuna kwaya ya watoto. Kwa kwaya ya nne.
The Laos nao pia.
The Laos, yes, wapo.
Okay.
Yeah.
Nao wapo Kipera hapo.
Yes, wapo Kipera.
Okay. Mtu akihitaji kuweza kuja kuwaona watumishi na kuabudu pamoja nanyi siku ya Jumamosi, namna ya kufika Kipera unafikaje fikaje?
Okay, namna ya kufika Kipera kuna njia mbili. Kuna ikiwa unatokea upande wa Mbagala huku unaweza ukapita, ukifika Tandika unapanda gari ya kwenda Buza. Ukipanda gari ya kwenda Buza, shuka Buza kanisani. Ukishafika Buza kanisani, waulizie tu unaenda kanisa la Waadventista wa Sabato Kipera, utachukua pikipiki ama utatembea pake, si mbali pia.
Okay.
Watakuleta paka kanisa la Waadventista wa Sabato Kipera. Lakini pia hata kama unatoka Gongo la Mboto unapita, tunashukuru Mungu siku hizi barabara yetu inapitika vizuri sana. Pana gari zinatoka Gongo la Mboto zinapita Buza kanisani zinakwenda paka Tandika. Kwa hiyo utashuka Buza kanisani, njia ni ile, utachukua pikipiki waambie wakulete kanisa la Sabato Kipera. Utafika.
Okay, ninatamani hili sasa yoyote anaweza kunijibu ya kwamba tangu kuhudumu katika kundi hili la watumishi, labda nianze na KK ya hapa hivi kutoka kwako, alafu baadaye mipango nayo itakuja kutupatia majibu.
Sawa.
Nini ambacho unajivunia kwamba kwa kweli kwa kushiriki kwangu katika kundi la watumishi, namshukuru Mungu kuna ABCD nimefanikiwa navyo?
Ya, labda mimi niseme nachomshukuru Mungu, watu wameguswa na huduma ambayo tunaifanya na Watumishi Singers. Unajua ikiwa unafanya jambo na unaona hakuna chochote ambacho watu wameguswa, hamna haja ya kukifanya hicho kitu. Nikirejea tu siku moja tulihudhuria program hapa Morning Star, ilikuwa I think ni kwenye TV, kwenye redio.
Kwenye redio.
Na tukawaambia watu shughuli za habari ya kuomba na nini. Baadaye unaona watu wanawatafuta. Vipi mtuombee, nifanye nini na shida hii, ninafanya hiki, nafanya hiki. Na bahati nzuri kuna siku pia tumehudhuria interview Clouds FM, Clouds TV. Tumeenda, tumetoka hapo watu wanaulizia niombee hiki, niombee hiki, na tulikuwa tunaendelea na hizo program. Kwa hiyo tunaona kuna uhitaji mkubwa sana wa injili. Yaani watu wana shida, ila ni sisi hatujatoka. Kwa hiyo unapoona hiyo, unasema kumbe nahitaji nitoke zaidi. Kumbe sehemu niliyotoka ni ndogo sana. Kuna watu bado wanahitaji nitoke zaidi. Kwa hiyo inanipa moyo nisirudi nyuma, kwamba kumbe hiki ninachokifanya kina faida. Kama watu wanarudi wanakuambia, mimi nina shida, hebu nisaidie katika hiki. Unasema kumbe niongeze buti sana. Kuna watu bado wanahitaji neema ya Yesu Kristo.
Mipango.
Naam.
Wewe nini ambacho unasema kwa kweli kwa ushiriki wangu katika kundi la watumishi ninaona mibaraka hii, mafanikio haya na haya na haya?
Jambo la kwanza kabisa, sitakuwa mbali sana mtumishi hapa. Watu wanasikia neno, watu wana huduma yetu imeenda mbali sana, na watu wanaguswa na neno, watu wanampokea Kristo. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linanifarijisha, napata faraja. Jambo la pili, imekuwa kama familia. Watumishi Singers ni familia. Kwa hivyo unapopata shida, wenzako wanakuja, wanakufariji, yaani mnaishi kama familia. Hiyo jambo la pili. Jambo la tatu, nashukuru Mungu uimbaji wangu unakuwa.
Amina.
Yaani nilivyoanza, nilivyokuwa naimba zamani na sasa hivi nimekuwa tofauti sana. Kwa hiyo nimeweza kusimama mwenyewe sasa hivi ninaimba vizuri. Jambo namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo kuwa Watumishi Singers kumenipelekea kuweza kubarikiwa katika namna hiyo. Na naamini Mungu ataendelea kunibariki zaidi na zaidi, na nitaona mengi kwa kadri ya neema zake zilivyo.
Okay.
Kuongezea pia tumefika sehemu, tumeenda Kenya, na nisingekuwa Watumishi Singers Kenya, nisingejua Nairobi. Mwaka jana tulikuwa Mafia, naisikia tu Mafia, tumeenda makambi Mafia pale. Lakini haya yote ni kwa ajili niko Watumishi Singers. Umeona? Kwa hiyo kuna sehemu zingine nisingefika kama nisingekuwa naimba.
Lakini okay, sawa, tukiachana na mafanikio hayo ambayo mmeyazungumza ya kwenu binafsi, kama kundi, nini ambacho kwa kweli mnasema tumeshiriki, tuna hiki na hiki na hiki, tumefanikiwa hili na hili na hili kulipiga kwa sababu tuko ndani ya watumishi humu ndani kama watumishi?
Yeah. Kwa kuanza labda kama Watumishi Singers tumefanikiwa kuweza kuwa na vitu vingi vingi. Kwanza tumekuwa na DVD mbili. Ni hatua kubwa sana kwa muda ambao tumekuwa katika kikundi mpaka sasa, DVD mbili ni hatua kubwa sana. Lakini pia tumeweza kuwa sehemu ya kanisa. Tumeweza kuwa sehemu ya kanisa. Tunashirikiana na kanisa letu la Waadventista Sabato Kipera bila shida yoyote. Yaani sisi ni sehemu ya kanisa. Kwa kanisa linatulea vizuri na sisi tunashirikiana kanisa vizuri. Jambo lingine, tumeweza kusafiri kwenda nje ya nchi. Lakini jambo lingine pia tumeweza kutengeneza bond ya umoja kama watumishi.
Okay.
Tumekuwa bond ya umoja. Lakini pia tumeweza kubatiza watu wengi tu. Tulifanya hata mahubiri kwa njia ya radio miaka fulani ya nyuma hapo. Watu wengi walibatizwa. Watu wengi sana walibatizwa. Zaidi ya watu wangapi mkomba kiroho?
Walikuwa taarifa zimekuwa wako wengi.
Ni watu wengi walibatizwa. Kwa hiyo tulishafanya pia mahubiri sisi wenyewe kule kule kwetu. Tulifanya mahubiri na tulibatiza watu pia, sio chini ya watu watano. Unaona? Kwa hivyo kwa huduma yetu tumeweza kuwa na mafanikio makubwa hayo kwa namna hiyo. Yeah.
Naam.
Niongezee pia hapo kwamba kama kikundi, kama nilivyosema awali ya kwamba Watumishi Singers inajengwa na familia. Kwa pia tunaendeleza umoja fulani na upendo baina ya hizi familia, lakini pia na kusaidiana.
Oh.
Kama mjuavyo familia pia tuna changamoto, kuna changamoto hizi na hizi.
Okay.
Kwa mara nyingi pia tumekuwa tukisaidiana sisi kwa sisi kwamba Kabla changamoto haijawa kubwa sana kwenye familia, basi angalau tumesaidiana sisi kwa sisi, hata kwa kuangalia tu maisha tunayoyaishi tukiwa kwenye kikundi. Hivyo hivyo tunakuwa tuna familia zinazidi kuimarika baina ya mke na mme pamoja na familia yao kama kawaida. Kwa kuna vitu fulani vya kijamii tunavipata ambavyo tunasaidiana, lakini na vitu vingine vya kiinjili tunavifanya kama Watumishi Singers.
Muda wangu unanitupa mkono kweli kweli, na kabla ya kuweza kuwaruhusu hapa kuwaaga ndani ya studio zetu, natamani kila mmoja sasa azungumze pamoja na mdau ambaye amekuwa amewafuatilia, anawapenda watumishi, na yule ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hiki cha Lulu za Injili. Nikianza na yeyote kati yenu hapa, kamera yangu ni ile pale, na ambayo natamani sana muweze kuitumia kuitazama unapozungumza na kuongea na yule ambaye amekuwa akiwafuatilia watumishi. Nini ambacho ungependa kuweza kumwachia neno lako la mwisho? Nianze na wewe KK, alafu takuja Mataro.
Neno langu la mwisho kwa msikilizaji lakini pia na mtazamaji unayetuangalia katika kipindi hiki ni kwamba kama Bwana alivyosema ya kwamba mavuno ni mengi ila wavunaji ni wachache. Kwa hiyo nakualika uungane na Watumishi Singers katika kazi ya utume ulimwenguni. Mavuno ni mengi kwa kweli. Kuna watu wengi wanahitaji kuonyeshwa tumaini la Kristo. Je, wewe umefanya nini kwa ajili ya watu hao? Ungana na sisi. Tuna mahitaji mengi, tunahitaji, kuna wakati tutakuwa tunahitaji wa fedha, kuna wakati tunahitaji wa vitabu. Unajua wakati mwingine kutoa fedha inaweza kawa ni ngumu, lakini ukashiriki kwa kutupatia vitabu ama vijizuu ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele zaidi. Shiriki pamoja nasi katika baraka hii ya Bwana.
Amen. Mataro.
Asante. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa mtazamaji kwa kutoa muda wako kuja kutusikiliza. Sisi kama Watumishi Singers tuko tayari kutumwa na wewe. Tuko tayari kutumwa na wewe. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunakualika uweze kuungana na sisi katika swala zima la utume. Ikiwa utaguswa kufanya kazi na sisi, tuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote yule, kanisa lote lile, kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu. Kwa hiyo nawakaribisha, kama mna vitabu mnaweza mkatuona, namba za simu tulishazitaja. Kama mna namna yote ile ya kuweza kusupport kazi ya Mungu, tunawaalika mshikane na sisi. Jambo la mwisho, napenda kushukuru televisheni yetu ya Hope Channel Tanzania kwa kazi kubwa inayofanya kueneza injili ya malaika watatu. Watangazaji Hope Channel, Waluza Injili na timu nzima ya Hope Channel, Mungu awabariki sana kwa kutuona na kutuita kuja kushiriki pamoja na watazamaji.
Amina.
Mungu awabariki sana. Tunaomba mtusaidie. Nyinyi ni kituo kikubwa cha television na muwe sehemu ya kututuma kupeleka injili ya Kristo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana jamani, niwashukuru sana kwa nafasi nzuri ambayo umeitenga kuwa pamoja nami hapa katika kipindi cha Lulu za Injili.
Asante sana. Asante sana.
Wakati mwingine zile nyimbo mpya zikitoka tunazihitaji Hope Channel Tanzania.
Asante, tutazipata.
Shukrani zingine zirejee kwako wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu mwanzo wa kipindi sebuleni kwako ama nyumbani ama popote ambapo umekuwa ukiyapata matangazo haya kupitia Hope Channel Tanzania. Naam, hata kwako wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza kupitia Morning Star Radio. Mimi ndiye Prince Emmanuel ambaye kwa sasa ninakuaga, lakini shukrani za dhati ziendelee kurejea kwa wale wote waliofanikisha pia kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Msimamizi wa kipindi hiki ni Esther Mark Malekana. Hadi wakati mwingine, kwaheri.